Jina la Yesu. Usubuhi wa leo Bwana mfalme wa falme, twainua jina lako mahali hapa, tunasema ni asante Bwana. Bwana umetukuka Bwana, kila saa Bwana na kila wakati Bwana, katika maisha yetu Bwana, katika maisha ya kila mmoja. Asante Bwana, jina lako lipewe sifa katika jina la Yesu. Naomba Bwana mfalme wa falme, Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, wacha Bwana watu wako wakabarikiwe Bwana, wacha neno lako Bwana likapate nafasi katika maisha yao, wacha neno lako Bwana likawafikie na nguvu Bwana, wacha neno lako Bwana likatoke kwa nguvu Bwana, katika jina la Yesu. Wanapotoka mahali hapa, wacha Bwana wakatoke wakiwa wamebarikiwa, wacha wakatoke Bwana wakiwa Bwana Jehova umepanda kitu Bwana katika maisha yao. Naomba mfalme wa falme, napolitoa neno lako Bwana, Bwana ukanitumie Bwana, kwa maana mimi ni chombo mbele zako katika jina la Yesu. I give you all the praise and Lord, I glorify your name. Asante Bwana kwa ukuu wako na kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Baba, tumeomba na kuamini, mtu aseme amen. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. And God is able.
And God is able to make all grace abound towards me,
that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. For you, O Lord,
For you, O Lord, have made me glad by your works, and the works of your hands I sing for joy.
Amen. Glory to Jesus. Pigia Yesu makofi ya sifa. Amen, amen. Na hiyo ikakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii tukiwa tumesimama nikaweze kuona the grace of God ambayo iko juu ya our parents, Papa Wilfred Lai pamoja na our mama Marita Lai. Ni neema ya kipekee, ni neema ambayo imeinua watu kutoka mahali ikapeleka mahali pengine. Eka mikono yako pamoja kwa ajili ya hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunawapenda sana na Bwana aendelee kuwatenda mema usiku na mchana kila wakati. Na kwa sababu wewe ni wa maana, umekuja usubuhi wa leo ili ukaweze kupokea kutoka katika mlima wa Bwana. Eka mikono yako pamoja kwa sababu ya jirani yako. Amen, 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 amen. Pigia hawa mashujaa makofi. Amen. Ambao ni wanakwaya wapigie makofi. Amen. Glory to Jesus. Tafuta mahali pazuri ukaweze kukaa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende katika neno la Bwana. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Nataka ufungue nami in the book of First Samuel, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 30 verse 1. Ukifika hapo sema amen. Nitasoma kwa Kiswahili. Maandiko inasema ya kwamba ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Ziklag siku ya tatu, hawa Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi nao na kuchoma moto. Verse 2 inasema ya kwamba nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao.
Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Verse 4 inasema kwamba ndipo Daudi na watu wake waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Underline hiyo verse 4. Verse 4 inasema kwamba na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam wa Jezreel na Abigail aliyekuwa mkewe Nabali na Karmel. Verse 6, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Verse 7, kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Underline hiyo verse 8. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao walikifikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Wacha niruke niende verse 18. Verse 18 nasema kwamba Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili. Verse 19, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao, Daudi akavirudisha vyote. Verse 20, naye Daudi akatwaa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliomtanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, hao ndiyo nyara za Daudi. Amen. Na Bwana alibariki neno lake. Sema amen. Nimeweka ujumbe wangu ya kwamba recover what the thief has stolen. Sema amen. Sema amen. Fuatilia kile ambacho mwizi amekupokonya, ama fuatilia kile ambacho shetani amekupokonya katika maisha yako. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Nasema kama tuko pamoja sema amen. Asubuhi ya leo nimekuja nikuletea ujumbe, ama nimekuja nikuambia kwamba kuna umuhimu katika maisha yako ya kufuata kile ambacho shetani amekuibia katika maisha yako. Sema amen. Maandiko yanasema Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Waamaleki walikuwa tayari wameshambulia Negebu na Siklagi.
Nao wameupiga yule mji na kuuchoma. Maandiko yanasema Daudi na watu wake walipoingia walipata Siklagi tayari imevamiwa na adui ama imevamiwa na shetani. Maandiko yanasema kwamba na tayari walikuwa wameuchoma ule mji. Angalia venye maandiko yanavyosema, inasema nao wamewachukua mateka wake zao. Walipovamia mji, maandiko yanasema wale maadui waliweza kuwachukua wake zao, na pia wakachukua binti zao, na pia wakachukua kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajishwa na wao. Sema amen. Maandiko yanaendelea kusema kwamba kwa wakubwa na kwa wadogo hawakuwaua wowote, ila waliwachukua wakaenda na wao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wakike wamechukuliwa. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti. Walipopata hiki kitendo tayari kimetendeka, Daudi na watu wake wakainua sauti zao, wakapaza sauti, wakainua sauti za kilio. Kwa nini walilia? Kwa nini walipaza sauti zao? Kwa sababu tayari wameingililiwa katika maisha yao, kwa sababu tayari mji wao umeingililiwa, kwa sababu tayari vitu vyao vimeingililiwa na shetani. Ndio maana walipaza sauti zao, wakalia kwa uchungu. Maandiko yanasema ya kwamba verse 5, na hao wake wake wawili wa Daudi, hata wake wake pia wamechukuliwa. Sikiza verse 6. Naye Daudi akafadhaika katika moyoni mwake kwa sababu watu waliokuwa wakisema kwamba hapigwe mawe. Angalia verse 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Verse 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Kwa sababu tayari Daudi amekasirika ndani yake, ako na machungu katika moyoni mwake, akaenda mbele za Bwana, akaenda kuomba ruhusa, akauliza, je, na nikiwafuatia au maadui ambao wametupora, ambao wamechoma mji, ambao wametupokonya vitu vyetu, je, itakuwa namna gani? Akapewa jibu. Na naomba asubuhi ya leo, kama vile umeingia mahali hapa, ukapata jibu lako unapotoka mahali hapa, ya kwamba unapotoka mahali hapa utafuatia maadui zako na kuwapora kila ambacho wamekupora katika maisha yako, kila ambacho wamepora kutoka kwa watoto wako, kila ambacho wamekupokonya kutoka kwa kazi yako. Natangaza ya kwamba hautaendelea na kuvumilia, ya kwamba utaendelea na kukaa mahali pamoja, lakini utawafuatia. Sema amen. Daudi alipoomba ruhusa akajibiwa ya kwamba yes, unaweza kuwafuata. Na mimi natangaza ya kwamba Ole wao, kwa sababu tukitoka mahali hapa tunaenda kuwafuata mahali wako, hata kama wako katika kambi yao, tunawaendea pale na kuchukua vitu vyetu zile ambazo tayari wamenyakua. Alipoambiwa ya kwamba wafuate, sikiza, Daudi akauliza, anauliza kwa sababu hataki afanye kitu ambacho kitaongeza hasira juu yake, lakini akapata jibu, akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata. Unapowafuata, ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba hautawakosa, utawapata mahali wako. Akaambiwa wafuate na hautakosa kuwapata. Tayari utawapata na utawapokonya kila ambacho wamewapokonya na watarudi nacho. Sikia, inasema ya kwamba basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600. Hakuna timu waliokuwa pamoja naye, nao wakafikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Angalia verse 18. Na hapo ndipo verse 17 inasema, kwa maana Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Alipowapata tayari amewafuata, tayari ameamua ya kwamba kama mbaya wache ikakuwe mbaya. Akawafuata nyuma yao. Maandiko yanasema alipowapata aliwapiga, alipigana na wao kutoka maandiko yanasema kutoka Daudi akawapokonya wote. Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni. Kutoka jioni, hapo ndo vita ilianza. Tangu hata jioni ya siku ya pili akawapiga tangu ukungu wa jioni hadi jioni ya pili ya kesho yake, akipigania hatima yake, akipigania vitu vyake, akipigania watu wake, akipigania wake wao, akapigana wao kutoka jioni hadi jioni ya siku ya pili. Sikiza venye maandiko yanavyosema, hakuna aliyokoka, hakuna aliyepona, ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameona vita imezidi. Kwa sababu Daudi hakuwa na michezo, hakuwa amaanishi dhambi yake, alikuwa kweli anamaanisha kila ambacho anachokifanya. Alikuwa anajua ama alikuwa anajua ya kwamba atashinda hii vita. Hauwezi ukaendelea kunyanyaswa kila wakati na uendelee kukaa mahali pamoja. Naomba hii roho ambayo ilikuwa na Daudi, walipopata mji wao tayari umeingililiwa, waliamka wakasema, hapana, haitakuwa hivyo tena, lazima kukakuwa na shujaa, lazima Bwana akajulikane ya kwamba kuna Mungu ambaye anaishi milele. Hatutaendelea na kukaliwa na roho ya magonjwa katika maisha yetu. Watoto wetu hawataendelea na kuteswa na shetani. Wake wetu hawataendelea na kuteswa na mapepo. Lazima tusimame na tukapiganie jamii zetu. Lazima tusimame na tukatetee jamii zetu na kutangazia ya kwamba wewe utakuwa mmoja Maandiko yanasema akapigana na wao, hakujali namba yao inatoshana kiasi gani, lakini kile anajua mimi ni mtu wa vita na siwezi nikaruhusu shetani anipore vitu vyangu. Wengine shetani amewapora, ndio maana nimetumia the word thief. Amewapora, lakini tumerelax, hatujui cha kufanya, hatujui twende wapi, haujui ufuate njia gani. Kazini kazi yako ifanye, ukiolewa ndoa yako haidumu, watoto wako shetani amewakanyaga. Useme ya kwamba ni jambo la kawaida. Huyu ni shetani ambaye ameingililia maisha yako. Huyu ni mwizi ambaye amevamia jamii yako, lakini ashukuriwa Bwana kwa sababu tayari tunamfuata na tukampokonya vitu vyetu. Sema amen. Natangaza ya kwamba utamfuata. Maandiko yanasema kwamba Daudi akawafuata. Tayari umepewa nafasi ya kuwafuata wale ambao wamesimama kama kizuizi katika kazi yako. Asubuhi wa leo unawafuata, unawafuta. Haya, nasema asubuhi ya leo unafuata wale ambao waliokukalia, unafuata wale ambao waliokunenea mabaya, wale ambao wakiona ukibarikiwa wanakurudisha nyuma. Asubuhi ya leo nasema wafuate. Asubuhi ya leo natangaza ya kwamba my sister, my brother, wafuate. Natangaza ya kwamba ukawafuate na ukachukue vitu vyako. Daudi akapigana na wao hadi akapokea, akachukua kile ambacho walikuwa wameenda nacho. Sijui ni vitu ngapi ambazo shetani amekupora mama. Sijui ni vitu kiasi gani ambazo shetani ameingililia. Wengine waliingililiwa usiku wakiwa wamelala, wengine walivamiwa wakiwa hawako, ukiwa umeacha jamii yako. Lakini natangaza ya kwamba tayari mwenyeji amerudi. Nasema mwenye nyumba amerudi. Natangaza mwenye nyumba amerudi na atafuata vitu vyake. Natangaza ya kwamba ukafuate. Natangaza ya kwamba hata kama uko wapi, natangaza utawapata katika jina la Yesu. Sikia napomaliza, maandiko yanasema naye Daudi akawapokonya. Baada ya kupigana wao, Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa. Natangaza mahali hapa ya kwamba unapowafuata utaweza kupata vitu vyako katika jina la Yesu. Utapata kile ambacho shetani alichukua kwa watoto wako, kile ambacho unajua ya kwamba tayari shetani amekivamia. Wengine tayari maombi ilienda kitambo. Nasimama hapa nitangaze ya kwamba fuatilia, endelea kufuatilia, usichoke mpendwa, fuatilia mpaka upate, na kuhakikisha ya kwamba ukifuatilia utapata. Na unajua ni njia gani ambayo tutafuatilia? Daudi hakufuatilia akiwa amekaa. Aliinuka na akakimbizana na wao. Huko walikuwa wameenda, lakini mali walikuwa hadi akafika pale. Kile utafanya na venye utawafuata, utafuata kupitia kwa maombi. Utamwambia Bwana, kuanzia leo ninasimamisha kila hali ya magonjwa, nasimamisha kila hali ambayo ni ya kukosa, nasimamisha kila hali ambayo shetani ameiachilia katika maisha yangu. Natangaza ya kwamba Goliathi aliposimama na kudharau Mungu wa Israeli, wajua pale Daudi akajitokeza. Naomba asubuhi ya leo unapoenda kazini, wewe utakuwa kama Daudi katika jina la Yesu. Daudi akasimama akasema kwamba yani hawa watu wa Mungu wamechekelewa. Goliathi akigoa tu kila mmoja anakimbia. Lakini Daudi akakasirika, akasema mimi Daudi ambaye nimepigana na dubu kule porini, siku ya leo hata wewe Goliathi, wewe ambaye usiyetahiriwa, acha nikwambie hicho kitu ambacho kinakufuata bado hakijatahiriwa. Ni kwa nini? Kwa sababu hakina uwezo. Namaanisha kwamba kila ambacho kimekukalia hakiko kiko bure katika maisha yako, hakina uwezo wowote, hakina nguvu zozote. Usiogope, endelea kuwafuata. Akasimama, akachukua kopeo, akaweka jiwe, sijui alizungusha mara ngapi. Alipoiachilia hiyo jiwe ilienda direct mahali ambapo Goliathi alikuwa, ikampata akiwa amesimama, na kwa sababu ya jiwe moja ikokoa Israeli yote. Natangaza wewe utakuwa chanzo na utakuwa msimamizi wa hiyo familia yako. Hawatashinda, watasema ya kwamba tumepata mtu ambaye atapigania jamii yetu, tumepata mtu ambaye anaweza tutetea, nimepata mtu ambaye anaweza simama. Sema amen.
Amen. You will recover all. Kile chochote ambacho kimeibiwa, majira ya urejesho imefika. Jua after 70 years, nilikuambia jana, ni period of restoration. Urejesho unaingia hata ukiingia hii August kwa jina la Yesu. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumtolee Bwana. Asante kwa hiyo neno, Pastor. We thank God. Majira ya urejesho. Toa sadaka, take the best you have. Kama uko na fungu la kumi tayarishe, utaleta hapa mbele. Usikule fungu la kumi. God will rebuke the devourer, number one. Kama unalipa na M-Pesa, paybill 991070, account 2A NYALI West. Na hiyo sadaka mbele za Bwana. Asante Bwana kwa wema wako. Wakati mwingine umetupa. Nasema asante, tukitolea Bwana ukabariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba wala kupungukiwa. Siku ya leo ikaleta baraka za ajabu. Kwa Yesu Kristo na kuamini. Amen. So mtolee Bwana. Bwana akubariki. Kama uko na special seed, fungu la kumi, utaleta. Kiendelea kuchukua, nitoe tangazo moja ama mbili. Tuko na mission inaendelea na Mungu anatenda mambo makubwa. Amen. Amen. Usikubali ishe. Hata wewe let their input, your input be found. Changia kwa njia moja nyingine. Ukifika kama ni mchana utapiga simu. Hakuna mtu aweza akapiga simu. Hata ukipigia watu 20 itakuwa ni baraka kubwa, ama watu 50 itakufacilitate na itakuwa ni baraka. Ukifika saa 8, saa 9, saa 10 hapo. Kama utafika asubuhi pia tutatoka nje, Bwana atatubariki. Namba 2 tuko na Grace Hour. Namba 3 kesho tunarauka Morning Glory pia vile tumerauka na alika jirani. Then jioni kesha yenye tutakuwa nayo itakuwa ya kuingia mwezi wa August kwa vishindo. Sema ameni kubwa. Simama kwa miguu yako. Yaani itakuwa ni kesha ya kwanza ya August. Tutaweka Msingi ambao restoration itakuja kama maji. Amen. Kwa hivyo usikose na usikubali kitu chochote kikudivert. Baba, asante kwa kila mmoja, jinsi wamekuheshimu kwa nyumba yako Bwana, ukawaheshimishe siku ya leo, wakaone baraka zako popote watakuwa. Naomba malaika wa ulinzi atulinde tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu, kuwa na siku njema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.